Tunu. Kwani umekuwaje? Mama wangu. Umekuwaje? Damu tena? Kuna majirani. Jitahidi basi mke wangu. Jitahidi basi nikupeleke hospitalini. Jitahidi basi. Hauwezi nini sasa? Usilalamike basi. Sasa watu wanasema kwamba umekweje?
We Melina.
Abe.
Njoo kwanza huku. Uniambie vizuri. Hivi wewe Melina, kwa nini ni msumbufu sana?
Mimi sijakusumbua.
Kwa sababu umenitia nini hapa chamani?
Kaka aliniagiza nije nikuite, ndio maana mimi nikatoka ndani nikaja kukuita.
Wewe unakuwaga na kielele.
Hapana, sasa ningemjibu.
Kila nitakapokuwa nimekaa, yupo sehemu fulani unakuja kuniita. Sitaki kufuatiliwa.
Sawa wifi.
Nikitoka wifi, nikirudi wifi, nikitoka nimechoka, niacheni. Mimi kukaa humu ndani miezi 9 siwezi.
Sawa wifi, nilishindwa kumkatili kaka, aliniagiza nije nikuite, ndio maana nikaja kule.
Sisha kwamba wewe unakuja kuniita. Sasa ole wako, nitoka hiyo kunitoka niende kukaa kwenye mambo yangu, uje unifuate wifi naitwa wifi. Sitaki tena ukome.
Asa kama kaka atakuwa ameniagiza
Sitaki, anifuate mwenyewe kama anaweza.
Mke wangu Tunu, hivi una maana kwamba hujaniona kule? Wewe unaghadhabika, unanuna, unafanya nini? Kwa nini mama?
Niwe wasumbufu sana.
Sasa sisi tuko makini, tunatakiwa tukuangalie kila uendapo. We kila siku huku kule kule kule. Nimeshakueleza mama, sio kila mmoja anapendezwa na hali yako ulionayo, na ndio maana tuko makini sana. Ninaomba usimtuhumu Melina, mimi ndo nimemwagiza ili aweze kukuita wewe. We kiguna njia haupo ndani hapa. Sasa unadhani kwamba sisi unamgombeza kwa sababu gani?
Wewe kukaa humu ndani peke yako kutwa nzima unaweza?
Sasa nituhumu mimi, usimtuhumu huyu, mimi nimemwagiza mimi.
Na yeye msumbufu vile vile, yeye anakuja kunifuata anataka nini?
Nasikia? Basi mke wangu Tunu, hili ni jambo ambalo linatakiwa lisikughadhabishe. Unasikia? Lazima tuwe makini. Unajua ukienda kule ukapata lolote, eh? Sisi tupo tumerelax, kumbe wewe mwenzetu umeshapata changamoto.
Hamna hata la kunipata.
Melina, ninaomba uendelee na shughuli zako. Na ninaomba usighadhabike kwa sababu ya hii hali. Kwa sababu sisi ndo tunatakiwa tulifanyie kazi hili. Huyu wifi yako anatakiwa aangaliwe kila wakati. Sawa, hataki yeye afuatiliwe sijui kama kivuli sijui kama nini, lakini wewe una jukumu kubwa. Nasikia Melina?
Ole wake anifuatilie.
Sawa kaka.
Huyu ni wifi yako. Sawa. Wewe ndo una dhamana ya kuwa kama bodyguard. Sawa Melina?
Sawa kaka.
Nakuaminia.
Ah, sawa kaka.
Sawa.
Sasa
Na sio kwa ubaya.
Sawa.
Haya, endelea na shughuli.
itikia hivyo hivyo afu
Unasikia mke wangu Tunu? Unasikia? Usinune wala usighadhabike, kwa sababu sisi tunakuangalia wewe. Mara uko kule, mara uko kule, mara uko kule. Mimi nakwambia kwamba hakuna mtu kusema kwamba anavyo, hata akiwa anakuchekea na kuona hali halisi jinsi ulivyo, unavyopendeza mama, eh? Kila mtu anakuwa na lake jambo.
nyie mmezidi. Ah, hey.
Sasa ndio hivyo, unakasirika, unatoka na majasho, unafanya nini mpaka unataka na kutoka na machozi. Hivyo hivyo unavyokuwa unavifanya, hivyo hivyo na mwanangu na anazidi kununa.
Basi ninaomba uwe na tabasamu ili na mwanangu na mwenyewe aweze kuwa na tabasamu. Kwa hiyo natamani mimi nionekane kwamba ni baba asiyejali anayekufanya kwamba kila wakati huu unanuna nuna unanuna nuna. Sio vizuri, unasikia? Ila kikubwa nilikuwa ninakuita, nimekuletea kazawadi. Najitahidi sasa hivi ninakuwa natoka kazini naweka mambo yangu sawa mapema ili nije angalau nikupe kampani.
Zawadi gani?
Kwa sababu ulikuwa unalalamika. Unaona kwamba hata na wifi yako hana maana kwa sababu muda mwingi huu unalalamika kwamba unakuwa unakaa peke yako. Sasa ninakuwa ninatumia huu muda kwa ajili ya kuja kukupa kampani mama. Sawa. Basi usinune, njoo upokee kazawadi kako.
Zawadi gani?
Chips, chips, chips.
Nani?
Na mshikaki. Na udongo. Wewe si uliniambia kwamba udongo wa Kilimanjaro ndo mzuri.
Muongo. Muongo.
Udongo tayari nimekuja nao, nimefungashwa kabisa kama nilivyokuahidi. Waga na kuongopea?
Ndio.
Ah, hapana, njoo upate kifungashio chako.
Acha.
Unadeka mwenyewe.
We. Huyo bwana sasa hivi? Ah, bana enjoy shogangu.
Wacha.
Yaani kupata hii mimba shogangu sasa hivi nalinga.
Unadeka mwenyewe.
Nadeka kwa huyo bwana sasa hivi. Ah. Ai, tuona vijua vizuri kubadilisha tu kila siku nimevaa hiki na hiki.
Usiniambie hadi chooni anakupeleka.
Ha? Ukuwepo tu muda huo. Nabebwa kabla kama mtoto.
Unanawili shogangu. Naona hadi huku.
Weache.
Ila kitumbo kimekaa vizuri.
Shoga yangu.
Miezi mingapi?
Bado bado kidogo. Sasa hivi nisiombe kitu dada.
Wacha.
Hicho. Nikitaka hiki hicho. Si nataka niende wapi twende mke wangu. Yaani sasa hivi.
Usiniambie.
Sote napataka shoga yangu napeleka. Sasa hivi mimi ndo mke shoga yangu. Hey. Tuitafuta kwa shida hatimaye tumeipata. Hai, namshukuru Mungu mwenzangu, bado kidogo tu hapo.
Haya bwana, na wewe haya mimba ishapita, usijadiliane mambo ya mimba, tutakuwa tuongee mambo mengine. Tutakaa tuongelee mimba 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 mimba. Hebu tu.
Kwa unaona wivu
Naona wivu nini sasa? Haya, ongera.
ah? Asante japokuwa kishingo upande.
Sasa shingo upande vipi? Ongera. Hii.
Hata sijaielewa. Haya, asante mwana.
Maina.
Acha.
Be.
Hivi tu yuko huko?
Mume wangu jamani.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu tu.
Asante. Sasa mbona ninaona nyumba imefungwa kabisa ndani, hakuna mtu.
Nimekuja hapa kwa shoga yangu piga piga story, si unajua kukaa peke yangu kule nimeshachoka.
Ah, njoo basi. Kuna jambo nataka tulijadili nyumbani, nimerudi mapema.
Siwezi hata kuinuka. Njoo basi uniinue.
Na wewe tena.
Njoo basi.
Anjo. Inuka bwana. Nishike vizuri. Aha. Umeshaelekezwa. Unatakiwa uwe makini, sawa mama? Haya, twende.
Bye shoga yangu.
Wasalimie.
Haya, bye.
Taratibu basi. Sawa. Baadaye najua na nyie stori zenu haziwezi kukaisha hapa.
Baadaye.
Ah, tulikuwepo.
Ah, bwana zinaisha. Bye ni eh.
Haya, wasalimie.
Haya.
Eti nina mimba mimi, sijui nini, dunia nzima iko hapa. Mimba imekuwa mimba, imekuwa kijiji cha mimba, imekuwa nini?
Oh, bwana nikitaka kwenda chooni ananibeba, nikitaka sijui nini analeta kazini, anawahi kurudi.
Yaani laiti ningekuwa Israeli.
Oh, sijui. Watu walizaa takuwa
Nikwambie kitu, ningekuwa Israeli au msaidizi tu wa Israeli mtoa roho, ningemkamata nikaichukua roho yake nikaitikisa nikaitikisa nikaitupa huko.
Shoga yangu nafikiri hilo jambo kubwa hilo.
Inanikela, inaniuma.
Sasa mpaka msubiri Israeli aje kusaidia unafanya nini? Mimi nipo hapa nitakusaidia bila hata yo sijui Israeli sijui nani. Mimi nitakusaidia shoga yangu yule. Tumkomeshe kile kitumbo tukipige, yani kama vipi? Twende kwa mganga kile kitumbo kiweke miaka 15.
Nakwambia kila kitu unachokuwa unakifanya unatakiwa fuata sasa maelekezo yangu mimi nayokuwa nakupatia basi mama. Usinipe mawazo. Alafu naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Sio kila mmoja unayekuwa unamuona kusema kwamba atakuja kufurahia kulingana na hali yako hii. Ndio maana kila wakati mimi ninakuwa ninawaza, nina mawazo makubwa hata nikiwa kazini, ninakuangalia wewe, unatakiwa ukae katika hali ya usalama, eh?
Ushaanza kuweka mila zako potofu hapa.
Sasa ndo hayo.
Nimetoka huko na jinadi kwa watu, mume wangu mimi ananipenda, mume wangu mimi hivi, nimefika hapo nashusha na maneno haya. Ni kinachokufanya wewe uongee sana kitu gani?
Kwani mimi sikupendi? Sio kila mmoja anayekuona unayekuona mtembelea, wewe kiguna njia kila wakati kwenye nyumba za watu. Sio kusema kwamba wote wanapendezwa na hali yako ulionayo. Unatakiwa uelewe mke wangu Tunu.
Oh, nikae ndani, nikae ndani. Miezi 9 nikae tu ndani. Unatoka unaenda chooni unarudi unakaa ndani tu ndani tu, wewe unaweza mambo hayo? Siwezi.
Sasa mbona unaghadhabika hivyo mke wangu? Mimi sijasema kwa ubaya, unasikia mke wangu? Sijasema kwa ubaya, bali unatakiwa uelewe kwamba kitu gani ambacho mimi nakinena kama mume wako. Sio kila mmoja anayetamani ukuona katika hali kama hiyo.
Bwana maneno nishazoea, nipishe mimi, ushanichosha, ushanikera sasa.
Basi mke wangu, usiseme hivyo, usiseme kwamba mimi na
Nipishe niingie ndani. Nipishe nikalale, najisikia vibaya, niache.
basi ninaomba unisikilize.
Niache.
Nasikia?
Unasemaje?
Sitamani kukuona kwenye maghadhabiko kama hayo. Kama hali sasa, kama unaonekana kwamba labda mimi nimekosea, lakini mimi sijanena kwa ubaya, nimenena ili angalau tuweze kusaidiana, ili uweze kuwa katika mikono salama, eh?
Ushanitibua saa hizi, niache.
Lakini kiguna njia hauwezi ukajua, kila mmoja anayekuona anakuona ana mambo yake moyoni. Unasikia mke wangu? Basi usighadhabishe hata kiumbe kilichoko ndani. Huyu mwanangu sitaki anune. Basi
Bwana mimi ushanikera.
usikereke. Basi ninaomba tabasamu kabla hatujaingia ndani.
Sitaki bwana. Ah.
Basi naomba uachilie, ila nilisema sio kwa ubaya, ila ni kwa uzuri. Sawa mke wangu?
Wewe nani atakayenifanyia hivyo bwana mtaani hapa? Hamna bwana.
Haya. Na huu ufunguo sio usiendelee kuwa unauweka hapa. Kila siku mimi nilikuwa nadhani haupo hapa, lakini kila siku unauacha hapa. Mtu atakuja atafungua, atafanya mambo yake hapa.
Nitahamisha basi kesho.
Huyo huyo. Huyo huyo kaka ua. Hivyo hivyo nilikuwa nataka hivyo hivyo.
Tunu. Kwani umekuaje? Hey, mama wangu. Umekuaje? Damu tena? Kuna majirani. Jitahidi basi mke wangu. Jitahidi basi nikupeleke hospitalini. Jitahidi basi. Hauwezi nini sasa? Usilalamike basi. Sasa watu wanasema kwamba umekweje? Usilalamike basi mke wangu. Ninakuomba please usilalamike.